Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa Mange Kimambi baada ya kuiponda kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. By the way, kuna huyu shabiki wa Wema aliyekuja kumuuliza Mange Kimambi kwamba Damange, umeona kapo ya Harmonize na Kajala au ndo hivyo uko busy unakula dola 500,000 huna habari tena na Tanzania? Mange Kimambi akaja akasema nimeiona dia, it's good for Kajala maana alishadoda sana. Ila kwa Harmonize not so good. Anasema angemchukua Wema ndo angekomesha Afrika Mashariki na Kati. Alafu Kajala mnene too much, angepungua kidogo ili aendane na Harmonize. Anaonekana sasa hivi kama mtu na shangazi yake.
Da, jamani. Mange Kimambi anapenda shangazi na Diamond alimwambia hivyo hivyo Zari asivyo anaonekana mtu na shangazi yake.
Acha. Mtu na shangazi yake.
Kwa hiyo yani mtu kumbe mshangazi anatakiwa awe mnene. Mshangazi atakuwa awe mnene. Kwa wale ambao si ambao tuna mashangazi wembamba ndio tuwakatae. Kwa sababu inaonekana anatakiwa awe mnene kwa sababu inaonekana ndo hoja ya Mange Kimambi kuu kwamba Zari amekuja amenenepa, asivi shangazi.
Shangazi na shangazi.
Asivi hapa nani Kajala anaonekana ni mnene kidogo, ni shangazi.
Shangazi.
Kwa hiyo ni shangazi juu ya shangazi.
Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema, we shabiki wa Wema wewe, hebu acha fikra za kijinga bwana. Huyo Kajala na Harmonize wanakusaidia nini? Kalime shamba. Acha kufuatilia maisha ya watu. Lakini sometime huwezi ukaishi maisha kanoga bila kufuatilia watu.
Bila kufuatilia.
Yeye mwenyewe hapo hivi hivyo anafuatilia.
Unaona kafika hadi kwa Mange Kimambi, anafuatilia. Anafuatilia maisha ya watu.
Huyu mwingine anasema kwamba bora kweli Mange Kimambi angeenda kwa Wema. Kuna mwingine anasema kwamba Mange Kimambi huo sasa ni wivu. Watu wanaendana hivyo alafu nasema hawaendani kweli.
Kwa maana yake watu wanahisi labda ataka Mange anaona wivu.
Mange ana wivu.
Lakini yule afu ni si mtu wa gym. Atapungua.
Eti ni mtu wa gym gym.
Ile Kajala.
Kama sijui nini tena we mtu wa gym gym.
Ni mtu wa gym.
Anataka pole kelele mjazeeki.
Nini?
Lakini Harmonize anasema miaka nenda rudi hazeeki.
Yaani yuko vile vile kwamba nilivyo mfahamu Kajala mpaka sasa hivi yuko vile vile.
Anasema na tabia ni upole, miaka nenda rudi hazeeki.
Ana tabia ya upole nini?
Tena ni mtu wa gym gym. Shepu lake linanipa zim zim.
Wazim zim.
Sijui ni nini nimpele.
Yeah.
Hatari sana ndugu yangu. Aka wimbo sema mimi nakaelewa kwa sababu hata mimi kuna mwanamke fulani ananzidi umri nini na shepu la gym gym, lakini ndio hivyo miaka nenda rudi na hazeeki.
Miaka ile ile, miaka ana miaka ya Kobe lakini yuko hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndio maana mimi na upendo wa wimbo. Kwa sisi
Miaka 2000 lakini iliko vile vile hata alibadiliki. Kobe yeye anazeeka. Kobe azeekagi yuko vile vile.
Kobe.
Miaka 2000, miaka 7000 lakini yuko vile vile. Kwa Kajala azeeki yule.
Kobe agazeki.
Ushaona Kobe amezeeka? Akizeeka inakuaje? Unaulizwa kwa Kobe akishazeeka inakuaje? Utamwona tu nyumba lake vile vile anakula kitaa. Miaka 80,000.
Miaka nenda rudi hazeeki.
Azee.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi, dada wa taifa, hujawahi kukosea.
Da. Timange hao.
Sasa kwamba Mange Kimambi shangazi yake tena. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi mbona shangazi? Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, yes, tulishakubaliana shangazi mtu ni Zari kwa Diamond. Kajala tena jamani. Du.
Sasa amekuja mpya.
Sino
Tumeshasema mtu mnene yeyote ukideti na mtu mnene kulingana na Mange Kimambi shangazi.
mtu shangazi mwingine akapatikana. Shangazi.
Jamani, kwa sisi ambao tuna wanawake wanene si inakuwaje sasa?
Kwa maana yake sasa sisi ambao tuna wanawake wanene inakuwaje?
Inabidi mazoezi ya
Kama mimi mke wangu yule si unamwona shemeji yako yule bonge.
bonge la hatari.
Kwa hiyo kumbe siku tukiposti tu mitandaoni, tugeza hapo kutuona itakuwa ni kazi sana sana.
Shangazi.
Kwa sababu ikiposti tu mke wangu mtasema ah, ye.
Una shangazi na wewe.
Kumbe na
Inabidi asivyo awe mtu wa gym. Ili kuweza kupunguza
ili shepu lake lisinipe wazimu zimu.
liendelee kukupa wazimu team. Harmonize voice.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, wema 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 wema. Huo ni wimbo wa taifa.
Kwa maana yake hivi unaongeleaje hayo maneno ya Mange kwamba endapo angemchukua Wema, of course ingekuwa ni bonge ya story kubwa sana.
Na Harmonize hawezi.
Hawezi, yani kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Huyu mwingine akasema kwamba we shabiki wa Wema, wenzako wapo na kiki, wewe hujui. Ile ulishaona kwamba ulishaona japo inatembea kwamba japo inatembea na familia.
Tumia akili, ndo maana Mange Kimambi kawakaushia, maana hamjui kutofautisha. Ana maana gani huyo?
Kwamba ushaona kapu inatembea na familia. Kwamba wewe
Sasa mbona ameandika ulishaona japo inaandika na familia, japo inatembea na familia.
kama amekosea, inatembea na familia.
Kumbe ni kapo.
Kwani haitembeagi na familia jamani?
Sasa kapo maana yake nini?
Si au kama hujazaa mnaweza mkaa tu nyie wawili.
Si baba mama na watoto.
Mkiwa na watoto mnatembea na watoto. Kwa maana yake eti hiyo ni no, alafu hii swala naliona sana kama ni kiki tu, si wanatafuta nini nini hawa, hakuna kitu chochote. Mimi namfahamu Harmonize, Kajala kuna michongo anafanya, sema michongo. Watasema michongo mimba. Michongo amna, huu ni hiyo mimba sio Bongo Movies, unajua mtoto huyu hapa.
Mtoto.
Bwana nini mchongo kafanana na Harmonize.
Mchongo mimba nyingine.
Alafu mimba ya mchongo gani? Wewe Harmonize anagaramika vitu vingi, ma iPhone manini huko ana michongo gani ya kulishana losi, michongo gani?
Alafu iwe michongo. Eti michongo gani ya kuisha na rosi?
Pigwa hela kila siku hapa, MM zinakata. Matumizi ya Harmonize sasa hivi ni kwa siku milioni kadhaa, milioni 1.5, milioni 2. Sasa ndugu yangu kwa wiki unaingiza shilingi ngapi wewe? Sio mchongo leo, yale mapenzi, yale mahaba yametaradadi.
Mahaba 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 mahabati. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi umeanza kusakama watu wanene, sio? Ya inavyoonekana kweli Mange Kimambi anavita na watu wanene.
Watu wanataka naye wapungue kama yeye, kwa sababu yeye kuna siku aliposti picha zake ilikuwa alikuwa mnene kama mimi nilikuwa huku msisi, labda mimi nilikuwa mwembamba tu mwanzo mwisho, mimi nilikuwa bonge ila sasa ni aise bonge hadi mwenyewe nishangaa.
Okay. Mwanzo mwisho ya. Mange Kimambi kweli alikuwa bonge bwana. Inavyoonekana mazoezi Au dati.
Sasa alifanyeje yani akapungua diet na hisi aliacha kula kabisa, au alifyeka utumbo mdogo ukahamishwa kwenye sehemu ya utumbo mkubwa akajikuta na konda.
Au ni alienda kuchana tumbo. Wenda.
Kwa sababu alikuwa bonge kumbe aise.
Kwa bonge bwana. Picha zake zile mimi alipost hadi nikaogopa.
Mnene kabisa. Kama sio yeye mashavu hivi yani, Hatari sana.
Mange Kimambi alikuwa kumbe bonge hivi nene.
Ndo acha asibe wachambe.
Kweli.
Kumbe alikuwa kama Wema, yani asibe yeye na Wema ndo maana ni washikaji. Yani na Wema kwa sababu tushakuwa mabonge tukawa wembamba.
Tushakuwa mabonge tukawa mbamba. Mwingine sasa kwamba Mange Kimambi umeanza kumpa tena Kajala pressure, mwisho akafanye mambo kwamba mwisho akafanye mambo awe mwembamba kama Tanzanian Sweetheart. Mwache bwana. Kwamba ameanza kumtia hasira, mwisho wa siku naye anaenda akapungue awe kama Tanzanian Sweetheart.
Unamtia hasira. Akafyeke utumbo.
Tanasha Donna awe Sepetu
Wema Sepetu. Tanasha nataka kumsingizia.
awe Tanzanian Sweetheart.
Tanasha yuko balance.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi lakini wameendana bwana na hamo jeshi.
Na hao majeshi. Yeah.
Ukiangalia wao wako good bwana. Tukiacha masiala kabisa hapo good.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.